Amani ya Mungu muumba wa mbingu na nchi ipate kuwatawala wapendwa watazamaji wote wa TKTV ambao wanatufuata mida kama na hii pote ulimwenguni. Mpendwa mtazamaji, ni muda mzuri wa kuweza kufata matangazo yetu ya jioni ya leo ambayo italetwa nami Juma J Masuku, kwa upande wa nyuma kamera ni PWW Ilonja. Mpendwa mtazamaji, mjadala wa kuimarisha amani tarafani Fizi umeweza kufanyika pa Fizi Center, makao makuu ya tarafa ya Fizi, na imeweza kukusanya vikundi mbalimbali vinavyoshikilia silaha hapa tarafani Fizi, wabunge wachaguliwa wa Fizi wa jimbo, viongozi kutoka mjini Bukavu na makamanda kwa mrazi, makamanda wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha amani, mpendwa mtazamaji, ndio maana vikundi vyote vimeweza kujikusanya fasi moja na kutatua mzozo ambao unaendelea kati ya makabila, kabila la Wabembe, la Wafuliru na lile la Wanyindu, ambapo ukosefu wa usalama unazorota kila kukicha kwenye nyanja za juu ni hapa tarafani Fizi. Mjadala huo, mpendwa mtazamaji, umechukua siku nzima kuanzia asubuhi mpaka usiku ya Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpendwa mtazamaji, tujiunge na mwenzangu Dynamic Malembe pamoja na PWW Lonja ambao walikuwepo Fizi kusanyika pamoja na viongozi hao ajili ya mjadala ambao ulipitika siku hiyo.
Na niwape kila mtu ajue kwamba madaraka yangu inaanza hapa, inaanzia hapo, ili raia wa Fizi wakujue. Neno la pili, Wabembe waheshimiwe Wafuliru kwa ajili ya mashamba. Ikiwa mwami anapana shamba, waheshimie yule ambaye amepewa shamba, sababu huyu naye Wafuliru alisema kuna mizozo, utapewa shamba na mwami, unaenda kunyang'anywa shamba na kabila, unaenda kunyang'anywa shamba na raia. Tunasema hapana, hiyo haitatuletea amani. Baliana majina ya milima yote ambayo Wafuliru walibadilisha, walisema waliikuta Wanyamulenge ndio walibadilisha, na tukasikilizana kila Mbembe arudishe jina ya asili. Tukaa pamoja tukasema juu ya Bwami, wandugu zetu Wafuliru sio kwenda kuambia Wareno huyu bwana anaanza fujo. Wafuliru walisema tutafanya nini?
Bwana naweza kama mimi wa Kongo anapaswa ishi fasi gani kwamba Mkongo ya kuwa kusikiliza sehemu nyingine au kufanya ni kuweza na.
Walisema hivi katika kikao, Wafuliru walikuwa watarudisha. Mfuliru wenye wataingia Babwabu, Babembe waambie kamati ya Mfuliru na wenzangu kuandikiwa, na tukaomba kwamba watoto wetu wakutafutia amani, popote masikio kwa kutafuta amani. Tunawaita watu walikuwa mabunduki, leo waliunda maparti politiki. Parti politiki ziko na mambo, population iko na mambo yake, na kama tunakataa fujo, hii fujo inaweza kutokea wapi? Tulisema kuhusu maendeleo ya Fizi na kukataa vita. Leo Mfuliru anaoa Mbembe na bakia ndugu yangu bwana Mbembe hataenda na kaka yake. Mbona wadogo zangu wanamuua wale watoto watakuwa dada yangu anaenda naye kwao, kufika kule wanamuua juu kuua na ndugu yake, bali watoto akienda nao watakuwa wako ya nani? Wakati ule upo Mbembe anakuja na wamiomba yake waliacha wanaua mtoto wangu, na ni mtu fulani hana wangu, eti ataishi? Tunaanza kuuana sisi kwa sisi, na katika mila ya Wafuliru na Wabembe, Mungu awandikake kujenga watu. Ndio tulilaani kitendo sawa hiyo, na tukaomba shughuli sawa hizo ziendelee katika jamaa zetu zote. Tunakataa Mawazo ya vita wakome, na leo tena tunasema kwa jina la sisi watu kukutana, hatutake vita. Watoto tuwashaurie na tuache kuchochea katika ukubwa wa jeshi.
Ambayo tumefanya kwa kupata klima hii ya leo ni kitu kizuri na kinaonyesha kwamba sisi sote tunapiganisha juu ya nini? Ya amani. Tutaanza na tukimaliza magrupu za arme tutaita makabila ndio wanatambulika, kwa sababu tumejifunza ya kwamba le conflit est à deux niveaux. Iko le conflit iko kati ya magroupe armes na conflit inaanza onda kati ya makabila.
Mamba wa Mamba Paul, mimi ni president national wa FPR, Force Populaire pour la Libération, yenye inashinikiza RAD, Réserve d'armes pour la défense, reconnue par le gouvernement congolais. Ile FPR ni wazalendo watoto wa nchi waliokamata silaha kwa ajili ya kukingia nchi yetu wakati ilipovamiwa na majirani wa Kitusi Mwansisi. Na pale tuliingia porini, ni wazazi katika kile kijiji walitutuma katika pori, na tumekwenda kaa huko vizuri sana. Hiyo wakati tuliitwa Beko Hana Belurese, na tulipigana na adui mpaka dakika ya mwisho, na watu walifurahi kwa ajili yetu sisi. Tulionyesha maelfu ya watu wetu kutokuuawa jinsi ilivyokuwa imepangiliwa, na wengine wetu wakaweza kuvuka mipaka ya nchi na kukimbilia katika nchi za kigeni, na nyinyi mlizipata bakolose baisema mitaka dunia mlisikia. Sasa kinachotushangaza sisi hapa na tunachoendelea kufanya ili kuleta amani katika kijiji chetu ni tuligeuza mipango yote tuliyoambiwa na wazazi, tukaanza fanya yetu yenyewe tunataka. Cha kwanza tumejifikiria sisi sasa kuwa wakubwa kushindia wale waliotuambia tulinde vijiji. Cha pili, tukaanza kupendelea mali kuzidi kulinda nchi, na hilo imetuletea mafujo. Tusidanganyane, wakati wa mganga unakuja kutibu kidonda bila kusugua, unadanganya. Kundi zetu zote ni Waislamu wa kwa sema wanakuja Burundi kila leo, wanaenda Rwanda kila leo, wanafika Ethiopia kila leo, wanafika Egypt kila leo, kukutana na wanani na Watutsi wanaotutesa. Na kwa ajili ya hizo coalition zao, ndio maana mnasikia katika pori kila wakati kunakuja juu ya maendeleo. Huyu anaona nipate mingi kushindia mwingine, hizo fujo ziko pale. Tusifichane na nyinyi wenyewe mnakwenda kushiriki katika vikao, lakini kusema kweli hampendi kusema kweli, na kama tutakalia kuficha maneno tutabaki katika damu kama hii miaka yote na Fizi haitaendelea. Berusi tumefika mwezi wa 12, rais amekuja kwanza mwenyewe Wabembe wamekutanana Uvira kufanya enda Babembe, makundi yote ikaitwa na serikali waende kusema kwa nini wanakutana. Kuna makundi iliyokubali na kuna makundi iliyokataa. Le 13 mars 2020 tulikuwa sisi wote kwa mzuri, tukasema tatizo letu zote na tukatiliwa makomisioni.
Msamaha kidogo, iko ndani ya
Ile na sisi tulikuwa na kikao Msambo, najua ni baba ya Msambo anajua hiyo.
Ilionekana kama ni sisi tunaanza pigana, kila watu wana chimbuko ya eneo lao. Ukisema Fizi unasema kwa Bembe, ukisema Uvira unasema kwa Bembe, ukisema Bufuliiru unasema kwa Bufuliiru, ukisema Burega unasema kwa Warega. Na wewe kama huko Burega, sasa utakwenda kuishi kama sheria za Warega zinazokwenda kusema. Ili tukwenda kusema kama tunakaa na watu wengine wasiojua kama watu wa Bembe, wafuate zile mila za Kibembe katika eneo wanapoenda kufika. Tukasema ya pili, hapa katika kikao hichi kukuwe acte d'engagement kuna makundi yetu yote inayokwenda kuleta chokochoko iwe imetiliwa mkono na kutiliwa comité ya suivi itakayofuatilia hii, atakayokwenda pembeni ya hiyo wapewe ruhusa wengine wampige, kwa sababu yeye anataka kuvunja yenyewe tunakwenda kukutana. Tukakwenda kusema hivi, kila communauté ikokote watoto wao kuna sikio wapate kuheshimia sheria za kila asili wanaokwenda kukaa ndani, watakwenda kuheshimia wenzao na wale wenzao nao wapate kuwa kuheshimia zile sheria waliokuwa hapa, na muingilie kati kila wakati tunapokwenda kuchokozewa, kwa sababu sisi
Ya FARDC mkubwa alipopatikana iko kwenye shamba la ambayo imekuwa kama sécurisé, usipoingia kwa adui, alisema kufika kwa serikali. Mimi ni president wa porte-parole wa shamba. Sio nikasema cause yezi kupambana ili kelele ziko siku nasema na recommandation. Nilikuwa kupambana vita kwa Kabanja Kayuni ni kuona usiku wa 2023 Red Babara wanaattaquer CNPSC. Mkubwa wa masiku akasema hawezi ona kwenye mzee aliye yangu kuliko akamwambia akatumana trois officiers kuliko Azilonge Mpasua tuko na Delta Force, wakasaidia wakakimbiza adui. Après kumaliza kukimbiza adui, kukucha c'était un certain de ya mwezi wa tano, wakasema hapana, hatuwezi kuachia adui aendelee kubakia pale, ifo tumkimbize wengine. Wakaenda wakampiga, wakaruhusi adui akakimbia akaenda. Après quelques jours, maaudio zikaanza circuler za porte-parole wa CNPSC disant que FARDC haikuwa wala haikugombanisha Red Disant que FARDC ilitaka Red Or tunajua sio wote. Wakati ya opération Kimbunga vita adui wa Kongo ilikuwa coalition CNPSC, Red na wengine mwangalie unajua kama kuko documentation kwa hiyo habari ile bakasema ko FARDC iko na FARDC balishafanya operation ministre majina mengine ndio walikuwa wanaendelea, lakini kwa wakafanyiwa service mengine wakaenda wakasumbuliwa Kinshasa. Basi Mungu mkuoni ndio wala mvuko wala mwishi ADC na bali ni alifanyaka bali kuweka kwa
Ilikuwa ni 14 un certain vendredi, Mshongo Kikongo atake ambaye alikuwa atake aongezi commandant général de police aliyoongo wakasema kama hapendi tena kusikia chini ya kiweze Bishambu mterritoire ya Fizi. Ukulima
Waparticipa kwa hiyo wanapagana, hawawezi sikia. Ndio katoka akaenda directement, akaanza bana shefu wa shefu mmoja na shefu wakabanja bakapatia wasimama, akakataa, akafika kwa wakati ya kupiga masasi. Sitataja majina ziko akatoka akaenda akaleta général ya FARDC yenye mzee Ngoma Zito. Hiyo ikaleta république wao sana kukomboa yenyewe ilikuwa imeshakuwa ya na njo kwenye kusikia au kusema sema kuna uhusiano wa wasafi zimeshaharibisha, wakakuwa sasa wana ongeza moto hadi Dieu merci, le 15 wakaparticipe kikao, félicitations ya député wote ate kila mtu kama kila wazo yote aliyotaka kusudi kuhamasisha ikakuwa sawa na shughuli. Akasema que il faut population Bafuliru Bavira bapatie na hawezi kuwa objet ya kukimbiziwa esi hiyo yote italeta mzozo na ndio ilisababisha hiyo yenye Kongo. Or, tulisha participer kwa dialogue niveau semaine leo na heshima, tunaomba wadéputé wote, tunaomba serikali ya Kongo vitu sita. Ya kwanza, ikuwe église au niveau de kuja kusema basi kule katika territoire, uko chef de secteur, uko chef de groupement, una akishakupitia nani, unaona mtoto mwalimu hapa kidogo wa mmoja mwalimu hapa, unapenda wewe kupatie mtu ule mtu kwa mdomo sipati kitu pale, hakutakuwa kwa kumzua kwa sababu unarudisha. Donc, je m'excuse. Oui. Après cela, deuxième recommandation. Tunaomba la non-ingérence. Sababu yani CNPSC isikuwe na jigérer mvitu yenye FARDC inapaswa itumike. Tuko indépendance, tuko volonté tukalipata mu introduction ya neno, tuko voté juu ya unité, intégralité ya unité en vertu ya article 63 ya Constitution ya kudéfendre agression extérieure yenye inaweza kujiingiza nchi saa hizi tuko tunaishi mais unajua par exemple mupastor anasema kwa mupastor ni mtu wa Ngoma Nzito na kuko procédure zenye ziliwekwa yeye Ngoma Nzito sana hakujitia unaonewa mti FARDC kwa la police na zingine service bwana prison wanaonewa mpaka mabembe. Eske ile tunaweza kunyamazia Mungu bale watu wale wenyewe aliwezaka alefe arrêté arbitrairement abarudishe hawapendi maneno bale watu wakubaliwe na mikono yako ya polisi sasa watafika wapite kusudi kusudi watoto wakaleta makuu wenyewe walikuwa nayo si magonjwa. Kwa 5 heures njo avant-dernière recommandation déployer la CNPSC kama le sol watumishi CNPSC kama le seul sous-sol appartient à udongo na wengine kuna article 53 ya loi du foncier. Après déposer CNPSC ikatalie usikuwe wanakuwa wanaenda arrêter watu kufanya maarrestation ciblée. Ile siku inakuwa kuko watu wenye polisi wenye watakamatiwa. Sisi mkubwa akasema merci kwa député baki vera participant y compris l'administrateur du territoire, akasema merci pour notre dialogue wafashe collaboration pour sauvegarder L'intégrité de l'unité nationale. Nous pensons à vous remercier.
Makelele. Donc wakati mtu anapita hapa, mwache mazuri yake yote ya kusema, na ndio maana watu wanakutana hapa. Hapana mwenzako naye anasema, wewe unaanza kuongea, haiko procédure ya kikao.
Wandugu jambo hizi, tutoke ushabiki, tutoke makabila zetu. Hawaza mnanielewa? Kama uko kabila fulani saa hii, toka kwanza kwa ile casquette. Ndio tunajua kama uko kabila fulani, lakini kwanza toka kwanza kwa ile casquette, kwa sababu mnaona sisi niko hapa leo, niko député, lakini nilizaliwa Mvita. Naweza kwambia tu miaka yangu ya kuzaliwa, mimi nilikimbia vita. Inabidi tuangalie namna ya kuachisha mambo ya mizozo, vita, kusudi tuendelee mbele. Wale wazungu ambao wanaweza kuwa na miaka yetu kwa leo ndio matajiri kubwa kule kwao. Ni kwa sababu ya nini? Wana amani na wanainvestir bila tatizo. Kwa hiyo tafadhali, mwenye atasoutenir exposé ya huyu au mwingine tutamweka nje. Asante.
Sote ni wazalendo, kwa hiyo ni lazima tutumike kwa umoja. Neno la pili, kuna matatizo fulani fulani madogo ambayo yanafika makundi yetu, ndio kama ni ile ya kugombana sisi kwa sisi. Ilianza Mwa Plateau mpaka hivi inafika mwezi tunagombana sisi kwa sisi na kusikilizana. Basi mwiyo sens ni lazima viongozi na force yote ya ndani ya projet ya administration ilikamata.
Mpendwa mtazamaji, ikumbushe kuwa mjadala huo wa amani ambao ulifanyika Alhamisi ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 umeweza kumalizia kwa amani na usalama yake Mwenyezi Mungu. Nikimnukuu Kamanda Amuri William Yakutumba amesema kwamba makabila yote ambayo yanapatikana tarafani Fizi yaweze kujiunga ili kuendelea kuboresha usalama tarafani Fizi, na kikundi chochote kile ambacho kitainuka kwa ajili ya kuzorotesha usalama tarafani Fizi, basi yuko tayari kupambana na kikundi hicho. Ni mwisho wa matangazo yetu, mpendwa mtazamaji, ambapo mtufuata mwanzo hadi mwisho. Usikose kulike, kucomment, kusubscribe na kushare akaunti yetu ya Tukutane TV ambapo kwa kifupi ni TKTV. Niite Juma Jeji Mama Suku, behind camera is PWW Ilonja, na natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenzangu Dynamic Malembe ambaye alikuwepo hapo Fizi kwa ajili ya kutuandalia taarifa hii. Asante.